Na mwanafunzi, karibu tena. Karibu tena mwanafunzi mpenzi wa riwaya ya Chozi la Heri. Sasa tunaingia sura ya 4. Tuliahidi kwamba tutarudi baadaye, sasa tumerudi. Sura ya 4 inaanza ukurasa wa 51. Mwangeka alikuwa kaketi mkabala mwa kidimbwi cha kuogelea nje ya jumba lake ambalo japo lilisimama kwa haiba kando kando mwa ufuo. Kwake yeye jumba hili lilikuwa makavazi, si ya kumkumbusha torati za jamii yake, bali ya kumtonesha donda lililosababishwa na kifo cha mke wake Lili Nyamvula. Hivyo ndivyo sura ya 4 inavyoanza katika ukurasa wa 51. Kwa hivyo sura hii ya 4 msimulizi ni Mwangeka. Unaweza kuona kwamba msimulizi ni Mwangeka. Sasa ni miaka kadhaa baadaye Mwangeka amejenga jumba kubwa, lakini bado alikuwa na kumbukumbu zilizomtonesha donda la kifo cha wapendwa wake. Ridhaa hakuzika familia yake baada ya moto, bali aliwaacha mahali pale pabaki hivyo. Aliishi kando ya gofu lile, hakuchimba mass grave ya kuweka jamii yake. Kurasa huo wa 51 tunaona kwamba Mwangeka alikuwa ameketi mkabala mwa kidimbwi cha kuogelea nje ya jumba lake alipokumbuka yale yaliyojiri kabla ya kufika hapa. Alipokuwa kwao kutoka mashariki ya kati. Alisimuliwa yaliyojiri na babake Ridhaa. Kwa hivyo aliamua kununua ardhi na kujenga jumba hili la kifahari ambalo tumeambiwa hapa. Mwanafunzi, ukienda ukurasa wa 59 unapata kwamba Mwangeka akiwa kando ya kidimbwi cha kuogelea kwake anakumbuka mambo mengine. Anakumbuka dadake Anatila na Dede. Dede alikuwa amefariki akiwa na miaka 6. Kumbuka Dede ni nduguye Mwangeka mdogo, ndugu mdogo wa Mwangeka. Kwa hivyo alikufa akiwa na miaka 6, akiwa tu darasa la 8. Alikufa akiwa na takriban miaka 6 ama 12. Kwa hivyo Dede alikuwa amefariki. Mwangeka alikufa akiwa na miaka 6. Mwangeka akiwa darasa la 8. Kwa hivyo Jumamosi alipotoka shuleni, Mwangeka alimpata Anatila na wenzake wanamsubiri. Na wakafanya jambo la ajabu ajabu hapa, michezo ya watoto. Kwa hivyo walianza kuigiza mazishi ya marehemu Dede. Wakaanza kuleta na kuvuta nadhari ya kumbukumbu ya vile viviga vya mazishi ya Dede. Dede alikuwa anaitwa kwa jina Dedan Kimathi. Kwa hivyo katika harakati za kuomboleza mambo yalibadilika kutoka uigizaji na kikawa ni kama ni kilio cha kweli. Watoto wakawa wanalia mpaka majirani wakashangaa. Hawakumsikia kwamba Ridhaa alikuwa amerudi kwa wakati huo. Wao wanaendelea tu kuigiza na kuimba. Walikuwa wanaimba mambo ya ajabu ajabu pale na nyimbo ambazo ilikuwa ya kutisha. Wimbo huo ambao walikuwa wanaimba, mwanafunzi fungua ukurasa wa 60 na tuimbe kidogo wimbo huo. Kwa heri wakimu wetu, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri wakimu wetu, kwa heri, kwa heri na malaika wakungoje. Umewacha wazazi kwa majonzi, kwa heri, kwa heri, umewacha na nduguzo kwa ukiwa, kwa heri na madhabahu wakulaki peponi. Naona huo ni wimbo ambao ulikuwa umejaa huzuni na watoto wakawa naimba. Mwangeka alipokea kipigo ambacho hajawahi sahau hadi sasa. Kipigo hiki kilimbadilisha na akasoma kwa bidii. Maana kwamba baba yake aliona kama walikuwa wanamtonesha kidonda kwa kuimba na kuigiza vitu kama hivi, na kwamba Mwangeka alikuwa amefeli katika kupeana mwongozo kama mtoto wa kwanza. Yeye ndio first born, lakini sasa amekosa kabisa kuwapa wanafunzi nini watoto wenzake mwelekeo unaofaa. Yeye anaimba tu ujinga. Kwa hivyo aligongwa Kutumia mshipi, gongwa kabisa mpaka kaanza kupata akili. Ni sawa. Kwa hivyo masaibu ya Ridhaa katika sura hii tunaweza pata kwamba kulikuwa na msiba. Baada ya msiba, misiba ilikuwa inafuatana tu. Kwa hivyo misiba ilikuwa inafuatana hapa. Alafu pia Ridhaa alipoteza majumba yake mawili katika mtaa wa Zari ambayo yalikuwa yamejengwa sehemu iliyokuwa imetengewa ujenzi wa barabara, yaani ati ilikuwa imejengwa kwa bypass. Na Ridhaa kupewa fidia kwa sababu wao ndio walikuwa eti na makosa, kwa kupata fidia yoyote. Jumba la Ridhaa ambalo alikuwa amekodisha ama amekodisha wafanyabiashara lilichomeka pia kwa sababu ya hitilafu za nguvu za umeme. Kwa hivyo wenye biashara walifunga milango kwa kuhofia wizi. Walipotanabai maiti haiwezi kuiba, wachache tu ndio waliookolewa milango ilipofunguliwa. Hayo ni masaibu ambayo yalimpata Ridhaa. Na miezi mitatu baadaye, ami ya Mwangeka ambaye anaitwa Makaa, yani nduguye Ridhaa, nduguye Ridhaa ambaye anaitwa Makaa pia alichomeka bila kubakiza chochote, kwa sababu alijaribu kwenda kuwaokoa watu ambao walikuwa wanachomeka kwa lori ambayo ilikuwa imebeba mafuta na ilikuwa imepata ajali. Lori ilikuwa limeanguka na wananchi kwa sababu ya umaskini wakakimbia pale kuchota mafuta, kama gari injini yake bado inanguruma. Kwa hivyo ilishika moto, wakawa wanachomeka na Makaa akakimbia kuwaokoa na pia akachomeka asibaki chochote. Baada ya kuishi na Ridhaa kwa muda mfupi, Mwangeka aliamua kuhama. Hii ni kwa sababu ya kuamka kila asubuhi na kutazama gofu walipofia jamii yake. Jambo hilo lilikuwa linamchoma moyo. Pili, alitaka kuanza maisha yake upya, hakutaka kuishi pale pale. Umuhimu wa mabadiliko hapa mwanafunzi. Pia Mwangeka alitahadhari Ridhaa alitahadharisha Mwangeka kwa kumwambia kwamba anaponunua ardhi ahakikishe kuwa ardhi aliyochagua na kujenga haikuwa imeuziwa mtu mwingine. Ahakikishe kwamba ni ardhi ambayo ni halali, maana wakora siku hizi wamezidi. Hiyo sura ya 4 ilikuwa fupi hivyo mwanafunzi, na sura hiyo ya 4 inaisha na aya ambayo inasema kama ningeusikiliza, ukurasa wa 63, kama ningeusikiliza ushauri wa tausi wangu, labda ningeweza kuiokoa aila hii. Labda mke wangu angekufa kifo cha faraja. Labda ningemuona maskini mwanangu ambaye nimewahi kumuona kwenye picha ambazo tausi wangu alinitumia. Aliwaza Mwangeka huku akimeza funda la mate machungu. Magharibi imeingia, anainuka kwenda kupambana na usiku wenye upweke na amaniko isiyo na kifani. Kwa hivyo anakumbuka vile mkewe alikuwa amemshauri kwamba asihusike katika masuala ya kulinda usalama, kazi ya askari, kazi ya wanajeshi. Lili Nyamvula, kwa sababu alikuwa muongofu, ameokoka, hakupenda. Pia tunaona pia hapa kwamba kuna upendo wa dhati sana kati ya Ridhaa na mkewe, kati ya Ridhaa na mkewe. Anamuita mkewe Tausi, majina ya mapenzi hayo. Siku hizi hata wewe pia mnaitana majina ya mapenzi mapenzi. Kuna wengine wanaitwa babe, honey, sweetheart, heartbreaker, Ama mnaitana namna gani? Chick, Hayo majina yenu mimi siyaelewi. Nyinyi wenyewe mnajua vile mnaitana. Hapa ya wazee kama kina Mwangeka wanaitana Tausi. Tausi. Kwa hivyo anasema kwamba ameinuka hapa kwa sababu ishaanza kufika usiku, aende kupambana na upweke. Kwa hivyo mtu akiwa na mke na mume huwa wanaondoleana upweke. Sasa hapa sasa ni Mwangeka peke yake, hakuna mtu wa kumsaidia kuondoa upweke. Anapambana na hali. Anapambana na hali. Kwa hivyo sura ya 4 ikaishia hapo ukurasa wa 62. Tunaingia sura ya 5 ambayo inaanza katika ukurasa wa 63. Hapa tunaanza sasa kupata mambo mapya kabisa. Usimulizi juu ya familia ya mtu anayeitwa Kangata. Usimulizi juu ya mtu ambaye anaitwa Kangata. Inasemekana kwamba msitu wa mamba uligeuka kuwa nyumbani kwa maelfu ya watu waliogura kwao bila tumaini la kurudi. Wapo waliotumwa na mioyo yao kutamani kurudi kwao. Hata hivyo walijiasa, wakasema kuwa hata kule walikokuwa wakiishi hakukuwa kwao. Walikuwa maskwota. Waliamua kulimbuka maziwa na asali ya Kanani hii mpya isiyokuwa na mwenyewe kama walivyodai. Matokeo ya uamuzi huu yalikuwa kukata miti kwa ajili ya kupata mashamba ya kupandia vyakula na kwa ajili ya ujenzi. Polepole mioshi ikaanza kuonekana ikifuka kutoka kwenye msitu ambao tangu hapo ulikuwa marufuku kwa binadamu. Usicheze na binadamu apatapo nyenzo ya kujiinua. Kabla ya miaka miwili kuisha, mahali hapa palikuwa pametua sura mpya: majumba yenye mapaa ya vigae, misitu ya mihindi na miharagwe, maduka ya jumla, viduka vya rejareja. Alimradi kila mtu alijifunga mkaja kutunisha kibindo chake. Ungewauliza wangekuambia kwamba hii ilikuwa nafasi ya kufidia walichokuwa wamekipoteza hapo awali. Hiyo ni aya ya kwanza katika sura ya 5. Kwa hivyo ndio maana mwanafunzi nimekuambia kwamba sasa hapa utie maanani sasa kabisa, kwa sababu kuna jamii mpya inaibuliwa hapa. Kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 4 tumekuwa tukizungumzia Ridhaa Mwangeka na hiyo familia ya Ridhaa na matukio ambayo yaliwakumba. Sasa hapa kuna jamii nyingine inazaliwa, jamii ya Kangata. Kangata. Familia ya Kangata ilihamia msitu wa Mamba baada ya kufurushwa kwa sababu ya vita vya uchaguzi kutoka mtaa wa Matunda. Kwa hivyo walikuwa wanakaa mtaa wa Matunda, sasa wamefurushwa, wameenda msitu wa Mamba. Hii familia ya Kangata. Hapo awali alikuwa mfanyikazi, yani squatter, katika shamba la mtu aliyeitwa Kiriri. Nataka uelewe hapo mwanafunzi vizuri. Kangata alikuwa mwajiriwa wa mtu wa tajiri aliyeitwa Kiriri. Juu kama umepata hapo vizuri, huyu Kangata ambaye sasa hii ametajirikia katika msitu wa Mamba kupitia ukulima. Hapo awali alikuwa ameajiriwa na tajiri aliyeitwa Kiriri. Kwa hivyo waliishi hapo kwa Kiriri aliyekuwa anafanya kazi mjini kwa muda mrefu, hadi watu wakafikiri kuwa hilo lilikuwa shamba lao au kuwa wao ni wa akraba moja na Kiriri. Kwa hivyo Kangata ameishi pale mpaka watu wakadhani labda ni mmoja wa familia ya Kiriri, lakini ukweli ni kwamba he was an employee of Kiriri. Watoto wake alikuwa na watoto watatu, alikuwa na watoto watatu. Unaweza weka neno all kukumbuka watoto watatu wa Kangata. Mmoja ni Akelo, Lucia na Lunga. Kwa hivyo kulikuwa na Lunga, Lucia na Akelo. They form the word all. Kwa hivyo hao watoto watatu walitumia jina la Kiriri hata shuleni. Kumbuka hao watoto watatu ni watoto wa Kangata. Hawa ni watoto wa Kangata. Na Kangata ameajiriwa na tajiri anayeitwa Kiriri. Kwa sababu ameishi pale, Kangata akaoa akiwa kwa huyu mzee Kiriri, akazaa watoto hao watatu ambaye ni Lunga. Nataka ushike sana Lunga, maana Lunga ndiye anaenda kutuzalia Umu huko mbele. Akazaa Lunga. Lunga ni mtoto wa Kangata, Lucia ni mtoto wa Kangata na Kelo ni mtoto wa Kangata. Kwa hivyo hawa sasa walikuwa wanaita Kiriri kama babu yao. Ingawa Kiriri sio baba halisi wa Kangata, alikuwa mwajiri wa Kangata. Jambo lingine ambalo tunapata katika sura hii ya 5 kwamba kuna uharibifu wa mazingira, kuna ukataji wa miti ovyo ili ambayo ilifanywa na jamii hii ya Kiriri na Kangata, ukataji wa miti ovyo ili kupata ardhi ya kulima. Kuna ujenzi wa majumba ya kifahari ambayo yapo hapa kuonyesha kwamba hawa ni watu ambao ni matajiri.
Kuna maduka ya biashara ya aina mbalimbali, mpaka tunaambiwa kwamba maduka ya biashara ya jumla, supermarkets, ilikuwa inapatikana pale. Alafu pia kuna wholesales zilikuwa pale. Kwa hivyo ati hao watu walikuwa wanakata miti kwa sababu walikuwa wanataka kufidia kila ambacho walipoteza katika vita vya baada ya uchaguzi kilichowafanya kutorokea pale msitu wa Mamba. Kwa hivyo kuna maisha ya ugaibuni, maisha ya ugenini ambayo sasa tunayaona hapa kwamba katika maisha haya ya ugaibuni mshahara mnono, kwa sababu ya kuwa na mfumo wa kufanya kazi kwa masaa 24 kila siku. Tunaona kwamba katika maisha ya ugenini watu wanazungumzia katika sura hii ya 5 kwamba watu wanapata mshahara ambao ni mkubwa sana, mshahara wa juu, mshahara mnono, eti kwa sababu wanafanya kazi 24 hours, masaa 24. Pia tunapata kwamba kuna kazi za kujidalilisha kule ugaibuni. Ugaibuni watu wanaopenda kukimbia kule katika mataifa ya Waarabu, Arabia huku ama Iraq. Wanasema kwamba kuna kazi za kujidalilisha za kuwauguza, yaani unaajiriwa kwenda kuuguza maajuza, to take care of the old people, kuuguza maajuza waliotelekezwa na familia zao kwenye makao ya wazee. Wao unaajiriwa kwa makao ya wazee, their own families have abandoned them. Lakini sasa Waafrika ndio huwa wanakimbia pale kwenda kuajiriwa kutunza wazee. Jambo gumu zaidi, kazi ambayo si rahisi. Pia tunafahamisha katika sura hii ya 5 kuhusu ndoa kati ya vijana wa Kembe wa Kiafrika na vikongwe waliochungulia kaburi. Mpata vijana wadogo wadogo tu pwani pwani huku wanakimbia huku ati ameoa mzungu. Mtu anaringa nimeoa mzungu, nimeoa mzungu, na ni ajuza ya miaka 70. Bure kabisa. Bure kabisa. Haya. Yaani vijana bwana. Sasa kweli, hata wewe ukifikiria, mwanamke wa miaka 70 na wewe uko na miaka 17, miaka 20, miaka 22, unasema tu umeoa mzungu, mzungu, mzungu my foot. Bure kabisa wewe. Haya ndio mambo ambayo tunaambiwa. Mimi sijakutukana, naongea. Haya ndio mambo ambayo tunayapata katika sura hii ya 5. Na tunapewa pia mfano wa mwanamke aliyeitwa Annette. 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 Annette huyu amefika ugaibuni na kuolewa kwa wazungu ili ajilimbikizie mali. Annette hadi anataka aende kwa wazungu huko, aolewe huko. Kumbuka huyu Annette ndiye alikuwa mke wa mzee aliyeitwa Kiriri. Aliyeitwa Kiriri. Annette yeye alitesa sana mzee huyu na akaamua kuhama kwenda Marekani huko ati amepata green card. Tutapata habari zake tunapozidi kuchambua hii. Kaenda huko na kukataa kushughulikia mzee eti kwa sababu anashuku mzee ana vimada. Eti kwa nini anaongea na wanawake wengine? Anapenda kuchati chati na wanawake wengine. Haki, hii tabia ya kushuku watu kwa ndoa isijui ilitokea wapi. Sasa nashuku mtu mzee ambaye miaka imeenda, amestaafu, eti bado anakatia wanawake, tena tongoza mabinti wadogo wadogo, ana vimada. Sasa Annette akaamua kuacha mzee Kiriri kwa upweke na hadi kifo chake. Amefuata watoto wake ambao walipata green card ya kwenda kule Marekani. Kwa hiyo tumegundua pia kwamba Kangata na mkewe, ana mke ambaye anaitwa Ndarine. Kangata ana mke ambaye anaitwa Ndarine. Walipoenda pale msitu wa Mamba, ilikuwa rahisi kwao kuendeleza kilimo kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wamezoea. Jambo ambalo walikuwa wamezoea. Miaka 5 sasa imepita tangu waage dunia. Kwa hivyo Lucia ambaye ni mtoto wa Kangata aliolewa kwa mume kutoka jamii ya Waombwe. Aliolewa kwa mume kutoka kwa jamii ya Waombwe. Na kumbuka kwamba Kangata mwenyewe anatoka katika jamii ya Wanyamvua. Wanyamvua. Sasa hawa hawakutaka kwamba msichana aolewe kwa jamii ya Waombwe.
Kawa na shukushuku pale Waombwe ni watu wachoyo sana, eti hata kiporo cha juzi hawawezi kupatia mtu. Ni watu ambao wanavaa nguo nje ndani, ndani nje, yani kasumba na porojo na propaganda kuhusu jamii zingine ndizo tunapata pale. Akelo aliolewa kwa Kaango, mzaa anaitwa Kaango. Kaango ni dereva wa malori ya kusafirisha bidhaa peleka Zambia. Kwa hivyo baada ya kukamilisha masomo ya kidato cha nne, Akelo alijipeleka matembezi huko barabarani, akatokea jamaa mzee Kaango kateremsha gari ya trela. Angalia, akaona mrembo pale anaitwa Akelo. Wakazungumza wakaelewana, na hivyo ndivyo Akelo aliolewa baada ya form 4. Hakuwasiliana na watu wa nyumbani kwa miaka 5 sasa. Alikuwa mnyamavu sana. Akelo hakupenda kuongea. Na alizaa pia watoto wawili, mmoja aliitwa Ngaire na Mombi. Kwa hivyo mwanafunzi, nilikwambia kwamba hii sura ya 5 inaibua familia mpya, jamii mpya, jamii ya Kangata. Kwa hivyo watoto wa Akelo baada ya kuolewa na mzee Kaango ambaye alikuwa anasafirisha bidhaa kule Zambia, walizaa watoto wawili ambaye anaitwa Ngaire na nani? Na Mumbi. Sawa sawa. Kwa hivyo tujue, wacha nifafanue kidogo kuhusu Lunga Kiriri. Lunga Kiriri. Lunga ambaye pia ni mtoto wa Kangata. Lunga Kiriri. Kwa hivyo Lunga Kiriri ndiye alibaki kwa miliki ya marehemu Kangata katika msitu wa Mamba. Baada ya Kangata kuaga dunia, Lunga Kiriri alibaki katika milki ya marehemu Kangata katika msitu wa Mamba. Kumbuka Kangata ndiye alikuwa anafanya yale maendeleo na kujenga majumba makubwa na kufanya ukulima kule msitu wa Mamba. Sasa baada ya Kangata kuaga, Lunga Kiriri ndiye alibaki katika milki ya marehemu Kangata katika msitu wa Mamba. Na yeye alikuwa amesomea kilimo. Kwa hivyo aliajiriwa kama afisa wa kilimo nyanjani, huyu Lunga Kiriri. Awali alikuwa mtu ambaye alikuwa anatetea sana masuala ya mazingira na kuwahimiza watu kuhifadhi mazingira. Lakini aliposalitiwa kule kazini, msimamo wake wa kuhifadhi mazingira na kukata miti ilibadilika. Kwa hivyo yeye pia akaamua kukata miti na kupanda mimea. Kwa hivyo shamba la Lunga lilikuwa zamani msitu, lililokuwa zamani msitu ilizidi kuongezeka. Alipanua, alikata miti sana, akapata ardhi kubwa na akapanda mimea na vyakula vya aina nyingi na pia akajenga majumba. Kwa hivyo alikataa wananchi. Hapo awali yeye alikuwa amekataa wananchi kuuziwa mahindi yaliyotoka ughaibuni, yale mahindi manjano. Alipokuwa kazini, Lunga alikataa wananchi wasiuziwe mahindi yaliyokuwa yameharibika, kwamba ni hatari kwa maisha ya binadamu. Na msimamo wake huu ulisababisha yeye Lunga kufutwa kazi. Msimamo huo ulisababisha Lunga kufutwa kazi. Alifutwa kazi kwa njia ambayo ni ya madharau sana. Ukurasa wa 72 tunaweza kusoma ile barua ya kufuta Lunga kazi, barua ambayo iliandikwa na mkurugenzi wa kitengo cha uhifadhi wa nafaka katika shirika la maghala ya Fanaka. Aliandika hivi kwa Bwana Lunga, barua ambayo iliandikwa Mei 2 mwaka 2009 kuhusu kustaafishwa. Barua inasema hivi: kutokana na gharama ya uzalishaji mali ambayo inaendelea kupanda kila uchao, shirika hili limekumbwa na changamoto kubwa ya kifedha. Halmashauri inayosimamia shirika hili imeamua kupunguza idadi ya wafanyakazi katika ngazi za juu kama hatua mojawapo ya kudhibiti gharama ya uzalishaji. Shirika hili linasikitika kukuarifu kuwa wewe ni mmoja wa walioathirika na kwamba umeachishwa kazi kuanzia tarehe 31 Julai mwaka huu.
Unaona ati wanasikitika. Huo ni unafiki, ni unafiki na kinaya kikubwa. Tunakushukuru kwa kuwajibika kwako kazini pamoja na mchango wako katika kuliendeleza shirika hili. Twakutakia kila laheri katika shughuli zako za kitaaluma. Wako mwaminifu E.J. Kalima. Bwana Kalima, afisa mkuu mtendaji, shirika la maghala ya Fanaka. Kwa hivyo unaona, wakati Lunga alikuwa na msimamo kwamba mahindi manjano, yellow maize, yasiuziwe wanadamu ama wananchi, huyu Kalima alizungumza na rafiki yake, wakaamua kumfuta kazi Lunga. Hivi ndivyo ufisadi unavyoendelezwa na viongozi, kwamba yule ambaye anajaribu kusimama kwenye barabara yao ya kutekeleza ufisadi mara nyingi huwa anafutwa kazi. Kwa hivyo alipokuwa anafanya kazi kama mkurugenzi katika kitengo cha kushughulikia uhifadhi wa nafaka katika shirika la maghala na Fanaka, alikataa mahindi ya sumu kutoka ughaibuni. Hata baada ya mahindi haya kuidhinishwa, aliendelea kuwatetea wanyonge na hata kutafuta mbinu za kuzalisha chakula bora kwa wanyonge. Alihimiza uhifadhi wa mazingira kwa kuwakataza watu wasilime karibu na mito, kuwahimiza wachimbe mitaro ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na kupanda miti yanayostahimili ukame. Kwa hivyo tuone hotuba ya Lunga kuhusu mambo ya mazingira. Hotuba ya Lunga kuhusu mambo ya mazingira. Hiyo hotuba ni muhimu sana mwanafunzi, pia ufahamu hotuba ambayo ipo katika sura hiyo ya tano. Kwa hivyo kutokana na hotuba ya Lunga kuhusu mazingira, tunapata kwamba msitu imevamiwa na viongozi walafi wanaofaa kuyahifadhi mazingira yenyewe, ndio tena wamevamia mazingira na kuyaharibu. Nakumbuka kwamba yeye Lunga alipokuwa shuleni, kama rafiki yake anavyodokeza, kwamba walikuwa na shirika ama chama cha watunza mazingira wasio na mipaka, na siku hizo chama hicho chao kiliitwa kwa lafudhi yake ya kwanza kwamba Environmental Conservatives. Ukurasa 68. Environmental Conservatives Without Borders. Kwa hivyo kila Ijumaa wakati wa gwaride ungesikia akihutubia kwa muhemko huyu Lunga. Ukurasa wa 68 utapata hotuba ya Lunga. Kwa hivyo katika hotuba hiyo ndio tumesema kwanza, msitu imevamiwa na viongozi walafi wanaofaa kuyahifadhi. Pili, wanyama wa porini wamekosa makao kwa sababu ya ukataji wa miti. Hicho ni kitu ambacho natakana ujue katika hiyo hotuba. Tatu, maelfu ya maekari kukatwa na kujengwa kwa viwanda. Miti ya mibamba kofi inayosafisha mazingira na michai kupandwa. Haya ni mambo yalisisitizwa pale. Jambo lingine ni kwamba miti kukatwa na mimea ya chakula kupandwa, kwa sababu viongozi hao tayari wamenyakua ardhi inayofaa kupandwa mimea ya chakula na kujenga majengo ya kifahari. Ujue hilo mwanafunzi, ujue kabisa. Jambo la tano katika hotuba hiyo tunapata kwamba kuna unyakuzi wa madhabahu kwenye mlima wa Nasibu ili kujenga hoteli kubwa za kitalii. Kuna unyakuzi wa madhabahu kwenye mlima wa Nasibu ili kujenga hoteli kubwa za kitalii. Jambo la sita, wazee wamekosa mahali pa kufanyia kafara kwa sababu ya misitu kukatwa. Wazee wamekosa mahali pa kufanyia kafara. Jambo la saba, miti imekatwa bila mingine kupandwa, na jambo ambalo ni hatari katika uhifadhi wa mazingira. Miti imekatwa bila mingine kupandwa. Jambo la nane katika hotuba hiyo ya Lunga kila Ijumaa shuleni ni kwamba shuleni watu wameshindwa kuyastawisha mabustani ya maua. Shuleni watu wameshindwa kuyastawisha mabustani ya maua.
Kwa hivyo kumbuka, hii hotuba inatokea sasa kwa mtu ambaye anaitwa Kimondo. Hotuba hii ni Kimondo sasa anatupatia, sio Lunga mwenyewe, ni Kimondo. Anatuambia haamini kila ambacho Lunga anafanya kwa sasa. Maana kitambo Lunga wa saa hii si Lunga wa yule wa kitambo ambaye alikuwa anajali sana mazingira. Kwa hivyo tupate maelezo ya Kimondo juu ya umaskini. Kimondo juu ya umaskini. Kimondo anasema, analeta swala kwamba maskini wanalala njaa kwa sababu hawana chakula. Katika maelezo ya Kimondo, maskini wanalala njaa kwa sababu hawana chakula, kwamba watu maskini hukosa usingizi kwa sababu ya njaa. Watu maskini hukosa usingizi kwa sababu ya njaa. Pia Kimondo alizungumzia kuhusu ujira mdogo kwa kufanya kazi ya kuvuna kahawa kwenye shamba la matajiri ama katika mashamba ya matajiri, kwamba wanaenda kufanya kazi ya kuvuna kahawa na wanalipwa mshahara mdogo sana. Pia anaangazia swala la kushindwa kununulia watoto wao sare ya shule. Wale wafanyikazi ambao wanafanyia matajiri kazi wanashindwa hata kununulia watoto wao sare za shule. Na pia aliangazia swala la daktari kukataa kuwatibu kwa sababu wao ni watoto wa wafanyikazi. Kwamba they don't have insurance cover kwa watu maskini, low class people. Kwa hivyo madaktari wanakataa kuwatibu wao na watoto wao kwa sababu wao ni wafanyakazi wa chini na wanafanyishwa kazi za sulubu. Wafanyakazi wanafanyishwa kazi za sulubu ili hali bima ya matibabu hawajapewa. Mwisho tunapata kwamba kuna huduma bora za kiafya, kwamba huduma bora za kiafya zinafaa watoto wa matajiri pekee, ama huduma bora za kiafya zinapeanwa kwa watoto matajiri pekee, lakini wa maskini wanabaki hivyo hivyo. Kwa hivyo tuangazie kitu ambacho kinaitwa maisha ya kinaya, maisha ya kinaya, maisha ya kinaya katika sura hii ya 5 pia inajitokeza. Kuna ni kinaya kwamba Lunga alikuwa amenuia kumhamisha babake Kangata kutoka msitu wa mamba kwa sababu ilikuwa makao ya wanyama, lakini badala yake alitenda kinyume. Alitoa sehemu kubwa ya msitu na kuendeleza kilimo. Lunga ni mtoto wa Kangata. Kabla babake age alikuwa anapanga kwamba babake kwa sababu ya ukulima ambao anafanya wanyama wanakosa makao. Sasa kinaya ni kwamba yeye mwenyewe baada ya yule mzee kuaga na maisha kumwendea kinyume na baada ya kufutwa kazi, aligeukia msitu ule ule na akafyeka sehemu kubwa hata zaidi kuliko babake Kangata. Kwa hivyo macho ya Lunga yalipoona ekari 35 za mahindi ambayo ilikuwa miliki ya babake, alishikwa na uchu na tamaa na kukata miti zaidi bila kupanda mingine na kupanda mimea zaidi kama pareto, mboga kwa ajili ya kuuza. Sasa anaitwa mkulima namba 1, namba 1. Anamiliki nyumba, mashamba makubwa, amefuga kuku, bata, ng'ombe na kadhalika. Na pia amewaajiri watu katika mashamba yake kufanya kazi. Sasa kweli amekuwa Lunga Kiriri, jina Kangata imefifia. Kwa nini inaitwa sasa Lunga Kiriri? Maana Kiriri alikuwa mtu tajiri sana. Kwa hivyo kumaanisha Lunga pia sasa amegeuka kuwa tajiri sana. Ukurasa wa 74 tunapata swala la ubinafsi. Katika ukurasa wa 74 kuna ubinafsi. Lunga sasa ari ya kuhifadhi mazingira haipo tena. Msemo wake ndugu, kunako matanga kumekufa mtu. Hivyo sasa ndio Lunga anaongea ati kunako matanga kumekufa mtu. Anasema dunia imemfunza kujiboreshea maisha yake. Katika ukurasa huo wa 74. Wale Lunga alijaribu kutetea, yani wale wanyonge walimcheka alipofutwa kazi kwa kusema msiba wa kujitakia. Eti mwenyewe alitaka hayo. Katika sura hii tena ya 5 tunapata swala la tofauti za kikabila. Kuna swala la tofauti za kikabila. Kati ya wakimbizi wa kwanza Ridhaa, Kaisari, Kangata, hapakuwa na tofauti kati yao kwa sababu walilazimika kuja hapa na waliishi kwa umoja. Sasa jamii hii imekuwa na uchangamano, Unaofanya waweze kukumbuka kabila lao. Sasa umeanza mambo ya kikabila, kila mtu sasa ameanza kukumbuka, oi, mimi nilikuwa natoka katika familia ya kitajiri, mimi sikuwa maskini. Kuna swala pia la kusitishwa kwa vita. Kuna swala la kusitishwa kwa vita katika sura hii ya 5, kusitishwa kwa vita. Serikali iliwatuma askari kusitisha vita vya wenyewe kwa wenyewe katika msitu wa Mamba. Lunga alilazimika kurudishwa mlima wa Simba ambako kulijulikana kama kitovu chao, ingawa hakujua hilo. Alipoteza kila kitu. Unaona sasa mambo ya maisha, unainuka unashuka. Kwa hiyo tunapata hayo katika ukurasa wa 74 hadi 76 tunaona mambo hayo. Kuna swala la mwisho ambalo linajitokeza pale, swala la hati miliki. Hati miliki kwamba wakimbizi wa msitu wa Mamba walipewa hati miliki bandia. Walikuja kufurushwa na serikali na kupoteza mali yao yote. Kwa mfano Lunga alipoteza mali yake yote. Kwa hivyo hawakuwa na njia nyingine ya malalamishi, eh? Kwa hivyo kuna swala la kukosa njia ya malalamishi. Wakimbizi katika msitu wa Mamba waliandamana kulalamikia kufutwa kutoka ama kufukuzwa kutoka msitu wa Mamba. Swala hilo linajitokeza katika ukurasa wa 76. Njia ya malalamishi waliotumia ilikuwa ni kuandamana. Kwa hivyo katika maandamano hayo matokeo yake ikawa ni kuvamiwa na polisi kwa vitoa machozi, risasi na watoto kuachwa mayatima kwa sababu wazazi waliuawa. Kwa hivyo vita vikatokea tena mahali ilikuwa ni makao ya ukimbizi. Hiyo ndio sura ya 5, sura ndefu zaidi kwa sababu mwandishi Assumpta alikuwa anajaribu kujenga tena, kujenga jamii ambayo sasa ndio inaenda kutupeleka katika kilele ya riwaya hii.